Sehemu kuu tatu ndani ya kipindi cha Inuka. Sehemu ya kwanza ni segment ya Inuka, sehemu ya pili ni segment ya afya, na sehemu ya mwisho itakuwa ni segment muhimu kwa ajili ya elimu inayofahamika kama Elimika. Katika sehemu ya kwanza Inuka, hapa tutazama kwa pamoja makundi ya watu maalum, watu wenye mahitaji maalum kama vile walemavu, watu wanaotumia madawa ya kulevya na watu wengine wenye mahitaji maalum. Katika segment ya pili ambayo inaenda kwa jina la afya, hapa tutatazama kwa pamoja ni namna gani ambavyo kunakuwa kuna changamoto kubwa zinazokumba wamama wajawazito na watoto wazaao. Lakini pia katika segment ya mwisho, sehemu ya elimu, hapa kama mimi kijana na wewe tunaweza tukatazama jinsi gani ambavyo tunatumia fursa kutengeneza fedha, lakini pia kuzitunza kipindi ambako tumeajiriwa ama kabla hatujapata ajira ama tumejiajiri wenyewe. Awali nilikwambia mimi naitwa Moses Wawes, karibu kwenye Inuka. Asante. Asante Mtanzania mwenzangu kuendelea kubaki na mimi katika kipindi chako pendwa kabisa cha Inuka, na hii ni segment namba 1 inakwenda kwa jina la Inuka. Hapa nilikwambia awali tutazama watu wenye mahitaji maalum ama watu kutoka kwenye makundi maalum. Nilikwambia tuna wengi wa kuwatazama, lakini mimi na wewe tunaweza tukawa mashahidi wazuri wa wale walikuwa wazima kabisa lakini walishindwa kumaliza masomo yao. Tutazame kisa cha mlemavu wa macho aliyezaliwa mzima kabisa, lakini kipindi cha utoto wake alipata matatizo ya macho. Amepambana kwelikweli kufikia masomo yake, amepambana kwelikweli kufikia ndoto zake, na sasa ni mmoja kati ya watu wenye elimu kubwa tu ya masuala ya elimu, ama mwalimu kutokea chuo cha Dar es Salaam. Mimi naitwa Moses Wawes, karibu kwenye Inuka.
Kwa majina mimi naitwa Idi Saidi Mshindo, ni mkazi wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Mimi ni mlemavu wa macho na ulemavu wangu niliupata udogoni, kipindi cha umri ule wa kukua miaka 5 4 kama hicho. Na mimi sikuumwa macho in such, ila nilikuwa na matatizo mengine ya kiafya, lakini zile dawa ambazo nilikuwa natumia kwenye kutibu huo ugonjwa ambao sitoutaja basi ndo zilisababisha kuharibu macho. Nahisi kama walini overdose, sijajua kwa sababu ya umri wangu, lakini nahisi kitu kama hicho ziliharibu mfumo mzima wa macho zile dawa. Kwa hiyo macho ilibidi yatolewe. Kwa hiyo mimi nazungumza sasa hivi macho yangu yametolewa kabisa. Na ndio maana navaa sana hizi miwani ya aina hii, kwa sababu macho yangu yametolewa kabisa. Kwa hiyo siwezi kuona mwanga wala sioni kuona giza. Hali yote kwangu naiona sawa. Na kipindi hicho nilikuwa sijui kama kuna mambo ya kusoma, sijui shule ama nini, ila tu wazazi wangu walipata mwamko fulani, walinipeleka kwenye elimu ya dini, nikawa nasoma soma madrasa kipindi nimefika miaka kama 7 8 hivi. Lakini wakatokea watu ambao walikuwa wana recruit watu ambao wenye ulemavu kuwapeleka shule, hususan watu wenye ulemavu wa macho. Walipita kwenye serikali za mitaa hizi za vijiji, kwa huko Dar es Salaam na sasa serikali ya mitaa, wakauliza nani mwenye ulemavu wa macho kwa mtaa huu, basi kuna wakaletwa nyumbani pale, niko nakaa Yombo Dovya hapa Temeke huko. Wakaletwa wakasema bwana, hapa kuna taasisi inawapeleka watoto kama hawa shule inaitwa TSB. Shule zao kawaida ni za boarding, na kwa hapa Dar es Salaam iko Uhuru Mchanganyiko pale Kariakoo. Lakini wao mradi wao au TSB ni kwamba unaweza ukapelekwa shule yoyote ambayo iko jirani na wewe, sio lazima upelekwe boarding, labda unaweza kusema shule yoyote tu. Wao cha msingi wanakuletea vifaa na mwezeshaji, kwa maana ya mwalimu mtaalamu. Kwa hiyo wao TSB wakanianzisha shule ya msingi pale pale Yombo Dovya, shule ya msingi mwaka 98, 1998. Nilikuwa na miaka kama 9 hivi. Nikaanza shule, waliniletea mwalimu akawa anakuja kwa wiki mara 3 na vifaa kwa maana ya mashine za kuandikia. Wasiona wana mashine fulani za kuandikia zinaitwa Braille, zinatoa maandishi yale ya nukta nundu. Kwa hiyo wao walikuwa wananiletea hivyo vifaa na tulikuwa tunaviweka kwenye ofisi pale ya mwalimu mkuu shuleni, na vingine naenda navyo nyumbani na mtaalamu. Kwa hiyo darasani ninavyokaa nasoma na wanafunzi wa kawaida, tunachanganyika, na mwalimu wa somo ni yule yule ambaye anafundisha wote pale. Ila yule mwalimu wangu mtaalamu yeye anakuja tu kwa ajili ya kunielekeza baadhi ya vitu ambavyo sijavielewa darasani, lakini yeye pia anakuwa daraja kati yangu mimi Na mwalimu wangu wa somo husika, mwalimu wa somo ambaye anafundisha wote pale. Ile mwalimu mtaalamu ndo anakuwa daraja pale. Pengine anahitaji kusahishiwa, yeye anachukua yale maandishi yangu yale anakutanundo, anamsomea mwalimu wa somo, whether anamsomea ama anaandika na yeye kwa peni pembeni kwenye karatasi ile ile, ili yule mwalimu wa somo, kwa sababu maandishi yangu hayatambui, aweze kufanya nani kusahihisha labda. Na wanafunzi wenzangu ndo nawatumia labda kwenye kuandika notes, kwa sababu notes zinaandikwa ubaoni. Kwa mwalimu akishatoka namtumia mwanafunzi mwenzangu ananisomea na mimi na copy kwenye mashine yangu. Kama inahitaji kusahihisha kwenda kwa mwalimu, basi namsubiria yule mwalimu wangu mtaalamu akija nampa. Kweli kupokelewa pale ilikuwa ngumu kidogo. Mwalimu mkuu alisema hawa wana shule zao, sasa mnatuletea hapa itakuwaje? Lakini pia watoto wadogo wanaweza wakamtania, wakamfanyia vitu vya wakamharasi by the way, kwa sababu si watoto. Kwa nini asingeenda kwa shule zao maalum? Lakini wakamuelewesha mwalimu akaelewa. Kwa hiyo nikasoma pale na maendeleo yangu yalikuwa mazuri tu. Japokuwa mwaka wa kwanza walimu wengi walikuwa wananifuatilia sana ili kujua maendeleo yangu yatakuwaje, lakini mwisho wa siku wakaona maendeleo mazuri. Mwaka wa kwanza nilifika kwenye 10 bora, mwaka wa pili pia. Basi maisha ya shule ya msingi yakaenda hivyo na nikamaliza 2004, nikafanikiwa kufaulu. Tulifaulu watu kama 16 kwa kipindi kile, ilikuwa shule sio nyingi sana. Nikafanikiwa nikaenda shule ya Benjamin Mkapa. Lakini kwa vile pale hakukuwa na wataalamu na vifaa vya kutosha, nikabadilishiwa shule na wizara, wakanipeleka Kilosa Sekondari kwa Morogoro. Nikasoma pale mpaka 2009. Na pale pia nilifaulu kwenda form 5. Nilifaulu combination ya masomo ya arts. Nikachaguliwa kwenda Mpwapwa High School. Maisha ya sekondari in such yalikuwa hayana tofauti sana na primary. Kwa sababu tena kule ilikuwa ni rahisi zaidi kwa sababu shule zilikuwa na vitengo moja kwa moja, kwa hiyo ilikuwa unaenda tu, hamna tena walimu kuwa na wasiwasi sijui atasomaje atafanyaje. 2012 nimeweza form 6 mwezi wa pili kama ilivyokuwa utaratibu wa serikali kwa kipindi kile. Mwezi wa 10 nikajiunga na chuo. Nilisoma University of Dar es Salaam hapo Mlimani. Nilisoma Bachelor of Education. Nikaanza 2012 mpaka 2015. Pale mambo kidogo yalibadilika. Ukiachilia mbali ile mashine niliyoitaja kule nyuma ya Braille, pale chuoni sasa alikuwa tunatumia mpaka laptop. Tulifundishwa jinsi ya kutumia laptop. Kuna jinsi unaweza kutumia mwanafunzi asione. Kutumia kuna program una set kwenye laptop yako, una install, inaitwa screen reader, kwa maana inakusomea kile kinachotokea kwenye screen yako pale ili uweze kwenda sawa na inavyotakiwa kutumia. Na sana sana tunatumia keyboard ile ili ndio inaweza kwenda sawa na ule mfumo wa hiyo screen reader unaosemea. Kwa pale ilikuwa rahisi pia, vifaa viliongezeka. Nikasoma nikamaliza 2015 na sasa hivi niko nyumbani na nafanya kazi. Kuna sehemu nafanya kazi kwa muda, lakini tunasubiria ajira za serikali ambazo kikawaida walimu ambao wanafunzi ambao wamesomea sekta ya elimu, afya na baadhi ya sekta nyingine huwa ajira zinatoka moja kwa moja serikalini. Kwa mimi ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanasubiria hizo ajira. Nafikiri kwenye mwezi huu wa 8, wa 7, wa 8 naweza serikali ikatuita kwenye ajira, lakini kwa sasa hivi nafanya ajira sehemu binafsi tu, nafanya kama mwalimu pia wa masomo ya history na language. Lakini hata hivyo, pamoja na hali nilionayo, nimefanikiwa na nimeoa na mke wangu naishi naye. Maisha yangu nje ya shule ni kama watu wengine. Kiukweli naishi vizuri na watu, watu wako familia na mimi, tunaelewana vizuri. Kwenye familia pia huwa nashirikishwa kwenye vikao vya familia, nachangia. Na tangu kipindi hicho sijaenda shule, sio sasa hivi tu labda kwa sababu nimesoma, lakini tangu kipindi hicho. Kwa hiyo maisha yangu nje ya shule na yenyewe hayana tatizo, japokuwa changamoto zinakuwepo za hapa na pale, mtu mwingine anakuwa hajui watu kama nyinyi mnakuaje, lakini baada ya muda akishakuzoea anakuona ni mtu wa kawaida kama watu wengine.
Asante, na tumerudi tena, tumetoka kumtazama Mtanzania mwenzetu anayefahamika kama Idi Mshindo.
Mlemavu wa macho alipambana sana kuyafikia malengo yake. Mimi na wewe na watu wengine, pasipo kujali jinsi ambavyo tumekuwa tuna changamoto, tunaweza tukafikia vile tunapotamani kufanikiwa. Tutapumzika na baadaye tutarudi katika segment namba 2 inayokwenda kwa jina la afya kwa wote. Na hii ni Inuka. Asante Mtanzania mwenzangu, muendelee kubaki na mimi kwenye kipindi cha Inuka, na sasa ni segment namba 2 inayokwenda kwa jina la afya kwa wote. Na leo tutatazama chakula ambacho mama mjamzito anashauriwa kukitumia na mtoto kwa ujumla, na chakula gani ambacho mama mjamzito na mtoto si vyema sana wao kukitumia. Na leo tuko na mtaalamu wa masuala ya mama wajawazito kutokea hospitali ya Regency Tanzania, Mtanzania mwenzangu kama mimi, na kukaribisha kwa pamoja tukasome na tuelewe kipi kitamu kizuri kwa mama mjamzito na mtoto. Na hii ni Inuka Tanzania.
Nashukuru sana leo mmetukaribisha katika kipindi chenu cha Inuka. Mimi ninaitwa Daktari Joseph Newton, nipo hapa katika hospitali ya Regency. Mimi ni mtaalamu wa magonjwa ya kina mama pamoja na uzazi. Leo katika kipindi chetu nataka tuzungumzie lishe kwa ajili ya mama mjamzito pamoja na mtoto ambaye yuko tumboni. Katika kipindi hiki ni kipindi muhimu sana kwa sababu afya ya mtoto ambaye yuko tumboni inategemea sana jinsi gani huyu mama anakuwa anapata vyakula, sasa katika afya ya kwake yeye mwenyewe mjamzito, lakini pamoja na mtoto ambaye yupo tumboni. Kwa hiyo tutaenda kuangalia vyakula ambavyo mama mjamzito anapaswa kuvitumia, lakini pia tutaangalia vitu ambavyo hapaswi kuvitumia kipindi ambacho anakuwa ni mjamzito. Chakula cha kwanza ambacho ni muhimu sana kwa mama mjamzito ni chakula ambacho kina protein. Protein inasaidia sana ukuaji wa mtoto anapokuwa tumboni, hasa katika kipindi cha mwezi wa 4 mpaka kufikia mwezi wa 9. Kipindi hiki ambapo mtoto anakuwa anajengwa, anahitaji sana kutumia vyakula ambavyo vina protein. Na vyakula ambavyo vina protein ni pamoja na nyama ya ng'ombe, kuna nyama ya kuku, kuna nyama ya mbuzi. Vyote hivi vinasaidia kutengeneza protein ambayo inamjenga mtoto katika ukuaji wake. Lakini pia kina mama wajawazito wanashauriwa pia watumie samaki kwa wingi, kwa sababu samaki pia ina protein nyingi sana ambayo inasaidia katika ukuaji wa mtoto. Chakula kingine ambacho mama mjamzito anatakiwa kutumia ni vyakula ambavyo vina wanga. Hapa tunaenda kuangalia vyakula kama mahindi kwa maana ya ugali, kuna vyakula kama mtama pia ni mzuri sana kwa ajili ya kupata nishati ama kupatia mwili nguvu katika kipindi hiki ambacho mama anakuwa kwenye ujauzito. Na vyakula vingine ambavyo vinasaidia hasa katika eneo la wanga ni pamoja na viazi pamoja na mihogo. Lakini kitu cha kukumbushia hapa ni kwamba hizi nafaka ambazo tumezitaja pale awali ikiwemo mahindi pamoja na mtama vinapaswa visikobolewe, kwa maana kadri ambavyo unakoboa ndivyo ambavyo unapoteza virutubisho ambavyo vinahitajika sasa katika ukuaji wa ujauzito. Lakini pia mama mjamzito anashauriwa sana atumie maziwa kwa ajili ya madini ya calcium ambayo pia ni muhimu kwa ajili ya ukuaji wa mtoto. Mama mjamzito pia anashauriwa sana atumie mboga za majani pamoja na matunda kwa ajili ya kupata vitamini mbalimbali ambazo zinahitajika sana katika ukuaji wa ujauzito. Lakini ningependa kusisitizia pia kuhusiana na matumizi ya maji kwa mama wajawazito, kwa sababu yanasaidia sana katika mmeng'enyo wa chakula, lakini pia yanazuia kuvimba kwa mwili na pia kujikinga na magonjwa kama UTI. Na mwisho kabisa ningependa kutaja vyakula ambavyo ni hatari kwa mama mjamzito kipindi ambacho anakuwa amebeba ujauzito. Samaki aina ya papa ni moja kati ya vyakula ambavyo havishauriwi vitumiwe na mama ambaye ni mjamzito. Lakini kwenye vinywaji ambavyo vina caffeine kwa kiasi kikubwa sana, kwa mfano kahawa, Huwa havipaswi kabisa kutumiwa na mama mjamzito, pamoja na pombe. Pombe isitumiwe kabisa na mama ambaye amebeba ujauzito kwa ajili ya afya yake mwenyewe, lakini pia kwa ajili ya afya ya mtoto. Hayo ndio mambo ambayo nilitamani sana kushare na nyinyi katika kipindi hiki cha Inuka kuhusiana na vyakula ambavyo mama mjamzito anapaswa kuvitumia na vile ambavyo hapaswi kuvitumia. Lakini mwisho kabisa ningependa kuwashauri kina baba ambao wanahusika kabisa katika ujauzito wa mama ni kwamba mnapaswa kuonyesha sapoti yenu ya kutosha katika kipindi chote ambacho mama anakuwa kwenye ujauzito ili kuhakikisha kwamba afya yake inakuwa ni bora na anajifungua salama. Asanteni sana.
Natumaini umejifunza vingi sana Mtanzania mwenzangu kutoka kwa Dr. Joseph Newton alikuwa pale Regency, Tanzania. Lakini kikubwa ni somo hadhimu alilofundisha la namna ambavyo vyakula vinaweza vikatengeneza afya njema kwa mama mjamzito na mtoto. Na hii ni Inuka Tanzania. Katika segment ya mwisho namba 3 tutajifunza kwa pamoja vipi ambavyo pesa unaweza ukaitunza. Mimi ni Moses Wallace. Kama umeajiriwa ama bado uko nje ya ajira, tafadhali usiondoke. Mtanzania mwenzangu, inawezekana unatamani sana kufanikiwa na kuishi kwenye maisha ya ndoto zako, lakini sio ndoto zako tu, kuishi kwenye ndoto zako na kufanikiwa. Inawezekana wewe ni mwanamichezo, mwanahabari kama mimi, lakini pia inawezekana wewe ukawa ni msanii ama mtu mwenye kipaji kizuri ama mwajiriwa, lakini pia inawezekana umejiajiri na unaendesha biashara zako. Mafanikio bado yanakuhitaji. Tanzania ya viwanda ama Tanzania ya uchumi wa kati inakuhitaji kila mmoja. Sehemu ya mwisho ya tatu katika segment tatu muhimu ndani ya kipindi cha Inuka inakwenda kwa jina la Elimika. Tumekusogezea mkufunzi, lakini pia tumekusogezea mtaalamu atakayeweza kushauri vipi ambavyo unaweza ukaishi kwenye ndoto zako na kufanikiwa. Isaac Lawa yuko tayari kukupa kile kidogo alichokuwa nacho, ama kukupa njia rahisi ya vipi ambavyo unaweza ukaishi kwenye maisha unayotamani na kufanikiwa. Vipi ambavyo unaweza ukafanikiwa ukiwa kwenye kile unachokipenda na kukiishi. Mimi ni Moses Wallace, segment namba 3 ya mwisho katika kipindi cha Inuka, kipindi chako mahususi pendwa. Karibu Tanzania mwenzangu, tushare kwa pamoja. Mimi natamani kufanikiwa, wewe je? Na hii ni Inuka Tanzania.
Habari, naitwa Isaac Lawa, ninatokea J Solution. J Solution tunajihusisha na utoaji wa ushauri wa kibiashara na usimamizi wa pesa, lakini pia tunatoa mafunzo mbalimbali kwa wafanyakazi kwenye makampuni binafsi pamoja na serikali. Leo tutaangalia kuhusu siri 8 za mafanikio kwa kuangalia maisha ya watu ambao wamefanikiwa, na baadhi ya watu hao nitawataja kwa majina na tutaangalia kwa uhalisia walifanikiwa vipi. Tajiri ni mtu wa namna gani? Wengi ndio mnajiuliza kwamba tajiri awe na nini, lakini kwa maana halisi na fupi ya maana ya tajiri ni kwamba tajiri ni mtu yoyote ambaye ana ukwasi na mtu ambaye ameweza kutumia vizuri, hasa tunapozungumza mambo ya asset katika kujiingizia kipato, na akiwa na uhakika zaidi kwamba hata leo na kesho anaopata shida, basi zile mali ambazo amezikusanya kwa kipindi cha muda mrefu kwa bidii zinaweza zikamsaidia. Lakini utajiri, tunasema kwamba tajiri maana yake anaona utajiri. Kwa namna nyingine, tunachomaanisha hapa kwamba ili uwe tajiri lazima ujue sheria mbalimbali za pesa, ambazo moja yake lazima ujue vitu kama mapato na matumizi. Na tunafahamu kwamba matajiri wengi huwa tunawaita mabaili, lakini neno ubaili kwao ni sifa kwamba ili uwe tajiri lazima uweze kupunguza matumizi yako kwa kiasi kikubwa, huku ukiongeza mapato kwa tafsiri hiyo, na mapato yale ukayaingiza kwenye uwekezaji, hasa kuwekeza kwenye asset. Asset tunazungumza ni vitu ambavyo vinakuingizia pesa. Basi naomba nizungumze moja kwa moja, niende baadhi ya watu ambao ni matajiri na wameulipoulizwa siri mbalimbali, wengine walizungumza baadhi ya siri hizo. Tukianza na Bill Gates. Bill Gates alipoulizwa kwa nini ameweza kukusanya utajiri mpaka kufikia kwa kiasi hicho, alizungumza kitu kimoja tu kwamba unapozaliwa maskini sio kosa lako, lakini kosa ni pale ambapo utakubali kufa maskini. Nazungumza na vijana ambao wanaweza wakajiwekeza nguvu zao nyingi kwenye kutafuta mali, na mali manake ni ukwasi ambao unatokana na kuwa na nidhamu na matumizi mazuri ya pesa. Lakini kuna mwingine anaitwa Michael Jordan. Tunamfahamu wote Michael Jordan ni nani. Michael Jordan alipoulizwa aseme siri yake ya mafanikio kubwa, kwa nini amekuwa tajiri, alizungumza kwamba ni kutokukata tamaa.
Na tunafahamu kwamba Michael Jordan alikataliwa mara nyingi sana hasa kwenye timu ya kikapu cha mpira akiwa shuleni, lakini hakukata tamaa, aliendelea kufanya mazoezi kwa jitihada huku akiamini kwamba kila kitu kinawezekana. Oprah Winfrey ni mwanamama ambaye wengi tunamfahamu, ni mwanamama ambaye ni tajiri, lakini huyu naye alipoulizwa siri yake ya kwa nini amekuwa tajiri, alisema kwamba ni kila mtu lazima ashughulike na maisha yake. Kwa tafsiri nyepesi, kila mtu anapaswa kuwa balozi wa maisha yake. Ina maana nazungumza na vijana ambaye unaona ndani yako kuna kipaji, usikatishwe tamaa na mazingira. Unaweza ukajitahidi, kushindwa ni sehemu ya maisha, lakini kwa sababu ukiamini wewe ndio unaweza kubadilisha chochote katika maisha yako, basi kufanikiwa kwako kunakuwa ni kitu ambacho kinawezekana. Na sasa tumwangalie Jay-Z ambaye wengi tunamfahamu kwamba ni mwanamuziki tajiri sana duniani, lakini naye ni kati ya mtu ambaye anatusaidia sana kuvifahamu siri za utajiri hasa katika uhalisia. Tunafahamu Jay-Z kwamba alipata changamoto kubwa ya kulelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama yake, lakini hiyo haikumzuia, na kuna kipindi ambacho ilimlazimisha alale kwenye gari na huku akiuza CD zake ndani ya gari. Kiukweli kipindi hicho kilimfanya kwa namna moja au nyingine apate ujasiri. Ndipo alipotuambia kwamba usipokuwa na matamanio ya kufanikiwa na hasa kwa kuto kukataa kuogopa, basi kwako mafanikio yanakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunajifunza kwa huyu bwana ni kwamba yeye aliamua kusema kwamba mimi naweza, na hakuogopa, na aliona fursa iliyo mbele yake na akafanya kujaribu, na mwisho wa siku akafanikiwa. Tunaenda kwa Dangote ambaye wengi tunafahamu ni bilionia tajiri sana duniani, lakini naye alipofanyiwa interview na kuulizwa kwa nini amekuwa tajiri, alisema kwamba moja kati ya siri yake kubwa sana ni kufanya biashara kwa bidii. Kwa tunaona kabisa kwamba huyu ni mmoja kati ya matajiri wengi sana duniani, lakini amesisitiza kwamba kumbe unapofanya kitu lazima ufanye kwa bidii. Hii inamfanya yeye akawa Mwafrika wa kwanza kumiliki kampuni kubwa na utajiri ambao mpaka sasa tunafikia zaidi ya bilioni 3 na kuendelea. Kwa vijana hili nalo linawezekana. Kijana, ili uweze kufanikiwa na kuwa tajiri, lazima ujijengee mfumo wa kujiwekea malengo. Na haya tunazungumza ni malengo ya kipesa, kwa sababu utajiri lazima una ukwasi wa mali na pesa ambazo unaweza ukazitumia kuzalisha pesa nyingine. Tumezungumza kujenga malengo. Jifunze kuandika malengo, jifunze kupangilia malengo yako kwa mkakati. Na mkakati ni nini? Tunasema kwamba fursa ya kwanza ya kuweza kufanikiwa kipesa ni kujifunza kuwa na nidhamu ya pesa. Jifunze kwenye semina mbalimbali, nenda kwenye maonyesho yatakayokupa mbinu mbadala za namna gani unaweza ukatunza pesa zako, ili siku na wewe uweze kutimiza lile lengo la kuwa na ukwasi wa mali na pesa nyingi. Lakini kwa vijana hakuna siri kama hii inayotaka niwaambie kwamba ili uweze kutengeneza utajiri ni lazima ujifunze kuweka asset nyingi sana. Na asset tunazungumza ni mali ambazo una uhakika zitaendelea kukuzalishia pesa zako. Hapa nazungumza na vijana, pata pesa nyingi, usikimbilie kununua vitu ambavyo sisi tunaviita ni madeni, kwa lugha ya Kiswahili tunaita ni dhima. Jifunze kuwekeza kwenye asset. Asset zina uhakika kwenda kukuzalishia pesa zako leo, kesho na kesho kutwa. Lakini lazima tubadilishe mtindo wa maisha vijana. Vijana wengi bado hawajafahamu mitindo ya maisha wanayotaka kuishi. Ukisikiliza siri za hawa matajiri ambao nimewataja hapa, unakuta wana mitindo yao ya kuishi. Tajiri yoyote siku zote lazima atengeneze network. Network za matajiri wengine ambazo zitamwezesha kuendelea kubaki kwenye biashara, kubaki kwenye mziki, kubaki kwenye kucheza mpira. Lazima ujifunze hii, kwa sababu tunaamini network hizi ambazo wewe kijana utazitengeneza zinaweza kuwa msaada mkubwa sana kwenye kukuimarisha, kujengea uwezo. Kwa hiyo ni wito wangu kwa vijana, unapotaka kufanikiwa basi ni vizuri ukajifunza kwa hizi siri na maisha ya watu kwa uhalisia ambao tumeyasikia leo. Narudia tena kuambia vijana wenzangu kwamba mafanikio ni maamuzi na wewe ndio una ufunguo wa maisha yako. Ni vizuri sana ukatengeneza mikakati na malengo ya kuhakikisha kwamba unafika kule unakotaka kufika. Ulikuwa nami Isaac Lawa kutoka J Solution. Asante.
Asante Mtanzania mwenzangu kuendelea kubaki na mimi, lakini pia hongera kwa elimu nzuri na nyepesi uliyopata ya vipi ambavyo unaweza ukaishi kwenye kile unachokipenda na kufanikiwa. Hongera kubwa sana na pongezi kwa Isaac Lawa, mwalimu aliyekufundisha ama mkufunzi wetu wa leo katika masuala yote ya kiuchumi. Mimi naitwa Moses Wallace na hii ni Inuka Tanzania. Tulijifunza mengi tangu juu, tukajifunza watu jinsi ambavyo wanaweza kujitolea kufikia kule walikotamani kufika. Idi Mshindo katika segment ya Inuka. Lakini pia katika afya na uzazi ulikuwepo na mtaalamu wetu kutokea Regency Hotel, Dr. Joseph Newton. Na katika upande wa kamera yuko ndugu yangu Kipenzi changu, mikono hatari ya Hassan Kiboko, lineman wangu Martin. Mimi ni Moses Suarez, karibu kwenye Inuka Tanzania siku nyingine na wakati mwingine. Hongera Tanzania ya viwanda,